Mwanzele mwanamume mjinga huyu. Mbona hajatokezea? Mwanzele mwangu uko wapi? Ah, mwanamume yuanikera. Mwanzele!
Mama.
Mwanzele mme wangu bwana, mbona una mambo hayo lakini?
Simama twende. Simama. Simama.
Sasa Mwanzele ndo nini hivi?
Nini tena, nini tena? Wewe umeniambia nini bwana?
Ati
Simama. Pia utaki.
beseni liko wapi Mwanzele na leso?
Kwani tumeenda mambo ya beseni tena?
Sasa tuendaje hospitali hivi? Wewe mtoto utamosha ndani ya kofia yako Mwanzele.
Sasa paka tena nirudi nyumbani tena.
Hebu rudi huko. Muone vile ndevu zake kama kifagio cha kuazima. Wewe mwanamume wanikera wewe. Ah. Oh, jamani mimi nina mume ama nina gumegume lakini. Ah, hata kama niliambiwa mume ni mume, japokuwa gumegume. Wengine toka nao tu bora tupate maziwa mtindi. Mwanzele mwangu utaniua. Sasa mtoto huyu nikimzaa ataoshwa na nini? Jamani. Heri ningebeba mimba ya M-Pesa, ngezaa pesa tupu mimi. Mume wangu atanimaliza. Yaani mimi kabla nizae, naona pia mimi nitaenda jizaa.
Dada.
Cha kukila sikijui. Sijui
Dada, kwema?
kama unavyoona kakangu, hakuna wema wowote hapa nilipo.
Pole sana. Sasa mbona hali hii na uko peke yako tena hapa?
Si mume wangu mjinga Mwanzele, sijui alikotokomea ni wapi. Ah. Sijui ananitakia nini mwanamume.
Pole, sijui ungehitaji msaada wote pengine, kwani mlikuwa mnaelekea wapi yani kwa ufupi? Maana naona imefikia mahali unaita na wajinga.
Mume wa mpaka nakuta mume wangu, yaani ananika mdomoni.
Usijali, pole.
Samahani.
Naam.
Jirani, kama unavyoona mwanamke akiwa katika hali hii, wala hapeleki hotelini, wala hapeleki kupiga picha.
Naam. Ndio.
Sasa sijui aniuliza swali gani.
Pengine mlikuwa mnaelekea labda ni hospitali ndo kakuacha hapa, ndo maana nikakuuliza, je, nikusaidieje pengine.
Huko huko, kama msaada huko basi ni huko huko jamani.
Pole basi, usijali, hii ni mitihani ambayo huwa lazima muipitie.
Ila Mwanzele namchukia huyu mwanamume.
Usimchukie tafadhali, naomba. Usijali, taratibu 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 taratibu.
Mwanzele mume wangu.
Yesu, usijali. Yesu yajua hospitali ambayo mlikuwa mnaenda.
Hana habari, yani hana jualo. Yeye yupo yupo tu, bora kesho ifike, kesho kutwa iingie.
Basi yeye tumwache kama alivyo. Wewe kwanza pigania hali yako. Mume wako anakupenda sana ndio.
Hii ni hali yangu ama ni hali yake?
Okay, ni hali yenu. Sasa wewe ng'ang'ania kwa sababu wewe ndio mhusika mkubwa sasa hivi.
Na
Sawa? Yeye ni mwanaume aliye bora, ndio maana paka una ujira huu.
bora yake siuone. Yaani mimi naona kitu bora sima, ila nakashangaa nilimwendekeza yule mjinga mwanangu.
Twende twende dada.
Mwanzele.
Pole pole pole, taratibu, sio kama muumizia. Pole sana. Jirani naye hatokei.
Ni kama kwenda maka mabeseni.
Usijali, yataisha dadangu. Wacha tufike tu pale barabarani uweze kupata usafiri mara moja. Sawa?
Kweli maana mabeseni haya kama yanakuja na meli vile.
Usijali.
Sielewi.
Usihukumu mtu kwa sababu hujajua pengine hali anayoipitia huko aliko. Taratibu.
Niulize. Hatuwezi tafuta usafiri?
Basi sawa, haina shida. Wacha niongee na bodaboda pale kidogo. Tuone kama pengine tunaweza kusaidia ama tuktuk mara moja. Sawa?
Sawa kaka.
Utahimili kusimama pengine? La, taratibu taratibu. Haweza kuwa ni pacha.
Sawa.
Hizi baraka hizi.
Hata nikazaa panya nitashukuru, maana babangu mwenyewe simuelewi.
Astaghfirullah.
Mwanzele!
Mimi nakosa basi. Mimi beseni imezeeka ile mke wangu. Twende mtano huko kwa hospitali. Iloleswa pia twende. Basi ung'ang'ana paka hapa. Twende twende. Twende. Bosi.
Afadhali ushafika. Basi nishapata mmoja alikuwa anatoka zake.
Ya boda boda.
Niache mimi.
Uso wa bodaboda hapa nipo kakangu, tafadhali.
Sasa sikushike.
Hawa wakiwa katika hali hii waelewe hawa dada zetu.
Na ukaoge kabla ya hospitali. Maana sijui unanuka vitunguu ama unanuka soko lenyewe.
Taratibu. Njoo, njoo, njoo mzuie.
Sasa hataki nimshike. Haya.
Nimekwambia wavumilie hawa. Kabisa.
Basi mke wangu, angalau utakanyaga maji machafu.
Hebu! Ah!
Basi taratibu kaka, wacha nimsaidie.
Mpuzi mmoja wewe uliokosa idadi.
Yesu! Mpuzi mmeo. Hii hali itapita tu na bado mapenzi yataendelea kama kawaida.
Wala hakuna mapenzi yoyote.
Kaka, jitie nguvu basi.
Sasa hata nikajitia nguvu kakangu, naye kumshika hataki, najitia wapi nguvu mimi?
Wewe mshike hivyo hivyo, mwelewe na hizi hali.
Basi mke wangu nini mguu?
Taratibu basi.
Mguu bebe.
Kama umeshinda kubeba mabeseni Mwanzele nibebaje mimi mabeseni?
Hapa kaka.
Maya yamechakaa yale mabeseni.
Ya mimi mwenyewe nimechakaa, niache.
Nitanunua.
Hebu acha tufanye.
Mimi mwenyewe nimechakaa zile mabeseni.
Madam, punguza jaziba basi. Wacha tuende huku mahali tunakokwenda kwa ajili. Angalia hali yako, achana na mambo ya ugomvi.
Yaani mke wangu huyu amekubali kabisa kushikwa na mtu mwingine, lakini mimi namshika ananiambia nanuka. Mbona anuki yule mtu? Bwana niambia vizuri.